Naam, wanasema wanawachuoni wa Kiislamu, jambo la kwanza wanasema annaumu urianan, kulala bila ya nguo. Kulala bila ya nguo mimma yamna rizqi, wanasema ni miongoni mwa mambo yanayozuia riziki. Annaumu urianan. Naam, jambo la pili wanasema wanawachuoni al-aklu junuban, wanasema kula hali ya kuwa una janaba ni miongoni mwa mambo yanayozuia riziki. Ndugu yangu mtazamaji, usiwe na kawaida ya kula hali ya kuwa mwili wako una janaba. Unapotaka kula hakikisha umeoga janaba, kwa sababu kula hali ya kuwa una janaba ni miongoni mwa mambo yanayozuia arrizqu. Naam, jambo la tatu wanasema atahawunu biswalati, wanasema kupuuza swala tano, kupuuza swala za jamaa, kupuuza swala za lazima. Ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni wa dini ya Kiislamu ni miongoni mwa mambo yanayozuia arrizqu. Riziki yako itakuwa ni ya tabu, riziki yako itakuwa ni ya mashaka kama utakuwa na kawaida ya kupuuza swala za lazima. Naam, jambo la nne wanasema wanawachuoni kansul baiti fil laili. Kansul baiti fil laili maana yake kufagia nyumba usiku, saa 2, saa 4, saa 6, saa 8 za usiku. Usiwe na kawaida ndugu yangu mtazamaji ya kufagia nyumba katika nyakati kama hizo, kwa sababu ni miongoni mwa sababu zinazozuia arrizqu kama walivyosema wana wachuoni wa dini yetu ya Kiislamu. Naam, lakini jambo la tano wanasema almashyu qudama almashaikhi, almashyu qudama almashaikha, kutembea mbele za wakubwa, kutembea mbele za wazee. Yani unapotembea na wazee, ndugu yangu mtazamaji, usiwe na desturi, usiwe na kawaida ya kutembea mbele yao. Mathalan, umeongozana na baba au mama, basi hakikisha unakuwa nyuma yao, au umeongozana na mzee, umeongozana na mkubwa, mtu mzima aliyekuzidi umri, basi hakikisha unatembea nyuma yake, kwa sababu almashi qudama almashaikha, kutembea mbele za mashekhe ni miongoni mwa mambo yanayozuia riziki. Lakini jambo la sita wanasema nidaul abawaini bismihima, nidaul abawaini bismihima, yani kuwaita wazazi wawili kwa majina yao, baba na mama. Usiwe na kawaida, usiwe na dasturi ya kuwaita kwa majina yao. Mathalan, baba anaitwa Abu Bakar, mama anaitwa Ruqayya, basi usiwe na desturi ya kumwita mama yako ewe Ruqayya, we Ruqayya, au we Abubakar, yani babako mzazi unamuita katika hali kama hizo. Hayo ni katika mambo ambayo wanawachuoni wa dini yetu ya Kiislamu wanasema yanazuia riziki, ni daul abawaini bismihima. Naam, jambo la saba wanasema aljulusu inda al-atabati, kukaa katikati ya kizingiti, kukaa katikati ya mlango. Mimma yamna rizqi, ni miongoni mwa mambo ambayo yatakufanya ndugu yangu riziki yako iwe ni ya tabu, riziki yako iwe ni ya shida na mashaka, na jambo kama hilo litazuia riziki zako. Aljulusu ala al-atabati, kukaa kizingitini. Lakini jambo la nane wanasema wanawachuoni tarku baiti la ankabuti fil baiti, tarku baiti la ankabuti fil baiti, maana yake kuacha majumba ya buibui ndani ya nyumba. Nyumba yako ndugu yangu mtazamaji, kama ina mabuibui hakikisha unaisafisha, unaondosha yale mabuibui, kwa sababu kuacha yale majumba ya buibui ndani ya nyumba ni miongoni mwa mambo yanayozuia riziki zako. Utajikuta riziki unapata kwa shida ama haupati kabisa riziki kwa sababu ya kuacha majumba ya buibui ndani ya nyumba yako. Naam, jambo la tisa wanasema itfa'u siraja bin nafsi. Itfa'u siraja bin nafsi, wanasema kuzima taa kwa pumzi. Usiwe na desturi ya kuzima taa kwa pumzi, yani kwa kuipuliza, ukaipuliza taa mpaka ikazima. Wanasema kuzima taa kwa pumzi, kwa kuipuliza ni miongoni mwa sababu au mwa mambo ambayo yanazuia arrizqu, riziki yako itakuwa ni ya mashaka. Ukitaka riziki yako iwe haina tabu, basi usizime taa kwa pumzi.
Naam, jambo la 10 ndugu zanguni, wapenzi watazamaji, wanasema wana wachuoni wa dini yetu ya Kiislamu wanasema tarku duaa bil khairi lilwalidaini, ni kuacha kuwaombea kheri wazazi wawili. Katika mambo yanayozuia riziki ni kuacha kuwaombea kheri wazazi wawili. Wazazi wetu wawili, ndugu yangu mtazamaji, na kusudia baba na mama, ni watu ambao tunatakiwa kuwaombea kheri, kuwaombea kheri. Mwenyezi Mungu awahurumie kama walivyotuhurumia sisi tulipokuwa wadogo, na Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo ya duniani na akhera. Kwa hiyo tarku duaa bil khairi lilwalidaini, kuacha kuwaombea kheri wazazi wawili ni miongoni mwa mambo yanayozuia arrizqu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ili Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, tujiepushe na mambo haya, tujiepushe na kulala uchi, yani kama tulivyozaliwa bila ya nguo hata moja. Jitahidi uvae japo night dress ile inaitwa, vaa night dress, lala, lakini usilale urianan kabisa uchi kama ulivyozaliwa. Lakini pia tujiepushe na kula hali ya kuwa tuna janaba, tujiepushe kula hali ya kuwa tuna janaba. Pia tujiepushe na kupuuza swala, tujiepushe na kufagia usiku, tujiepushe na kutembea mbele za wazee na kuwaita wazazi kwa majina yao na kukaa katikati ya vizingiti na kuacha majumba ya buibui na kuzima taa kwa pumzi na kuwaombea kheri wazazi wawili. Tujiepushe na mambo hayo ili Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Wabillahi tawfiq. Usisahau kunifollow na kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Mponda Media. Wabillahi tawfiq.